Mimi nafikiri Mheshimiwa Rais aite asasi za kiraia, ajaribu kuongea nazo athari ya hii sheria, lakini pia katika kuita kwake huko lazima asikilize wadau wanasema nini juu ya hizi asasi za kiraia. Kama anavyokutana na wafanyabiashara na watu wengine, asasi za kiraia na wenyewe wana sauti ya kusema, wana mchango katika maendeleo ya taifa hili. Kwa hiyo na wenyewe wanapaswa kusikilizwa. Mabadiliko ya hizi sheria nane ambazo zimepitishwa na Bunge, ambayo tunategemea Mheshimiwa Rais atasaini au ataacha kusaini. Kimsingi sheria hizi zinaweza kuathiri makampuni, asasi zisizokuwa za kiraia na vyama vya kijamii. Waathirika wakubwa wa hizi sheria, mabadiliko haya, sio wafanyakazi wala sio waanzilishi wa haya mashirika. Wanaoathirika ni watu waliokuwa wakipata huduma kwenye mashirika haya, ambao kwa asilimia kubwa sio Watanzania wenye pesa, ni Watanzania maskini. Lakini pia sio Watanzania wa mijini, ni Watanzania vijijini. Lakini pia sio wanaume ambao wana uwezo wa kukimbia au wana uwezo wa kutafuta pesa, lakini watakaoathirika zaidi ni akina mama, watoto, watu wenye ulemavu, ni watu ambao wanaathirika kwa kiasi kikubwa sana na hii sheria kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo kwa wafanyakazi watatafuta kazi zingine, wataajiriwa sehemu nyingine, wamesoma, lakini wale maskini watakosa sehemu za kwenda ili kuweza kupata huduma ambazo walikuwa wakizipata kupitia kwenye haya mashirika, huduma za kiafya, huduma za kielimu, huduma za kijamii, huduma za kisheria na huduma zingine zozote zile ambazo zinatolewa na haya mashirika.